Kama una Mungu utoboi. Ni kwa nini? Kwa sababu ukikiri udhaifu utakuwa dhaifu siku zote. Ukikiri kusema mimi bila imani fulani siwezi kufanikiwa, ni kweli huwezi ukafanikiwa.
The Switch.
Fikiria kitu kwa dakika chache, afu tuambie umefikiria nini. Hapa nimefikiria tu, kwa nini The Switch? Eh? Why The Switch ya Sambe Studio? Jamani, nimefikiria tu hivyo, ila naipenda. Kipi kwa mwanamke kina thamani kubwa kati ya kisi, denda au sex? Kwa hapa mimi naona vyote vina thamani kwa sababu inategemeana na nini? Kila mtu na anavyopenda. Kuna mtu anapenda sex, kuna mtu anapenda kisi, kuna mtu anapenda denda. All of all tunaamini kwamba sex ni hitimisho tu. Hivyo.
Unafikiri ni kwa nini leo wewe upo kwenye The Switch ya Sambe Studio?
Kwa sababu mimi ni mdau mkubwa sana ya Sambe Studio na pia naipenda sana hii The Switch ya Sambe Studio kwa sababu inaelimisha, inahamasisha mambo mengi vijana
Pia nasema ni upendo wa dhati alionao Sambe.
na imempa fursa kijana wetu.
Ila nakushukuru sana Sambe kwa nafasi aliyotumia kunialika mimi leo Kenyatta kuwa hapa. Moja, amenithamini, amenijali. Ndio ile wanakuambia sisi tuna watu, wewe una watu, mimi nina Sambe, wewe una nani? Mimi nakushukuru sana Sambe.
Kwa nini wadada wengi huficha vifua vyao na mara baada ya kujifungua huachia na kumnyonyesha mtoto hadharani? Hii ipoje? Kwa hii hapa, kwanza mwanamke akishajifungua huwa anaamini kwamba mwanaye ndio kitu cha pekee na kitu cha thamani ni mtoto. That's why anaamua kuachia maziwa yake na kumnyonyesha mtoto wake kwa uhuru. Ipo hivyo.
Oh.
Una shida na hela, unaenda kumkopa mtu, unamweleza shida yako na anashindwa kukusaidia, na shida yako ashaijua. Kwanza kabisa, kwa mimi huwa najisikia vibaya sana. Kwa sababu gani? Mtu unaenda unamweleza, aidha jamani, na shida na hela, anaanza kukuforce, shida gani? Wewe hiyo hela una shida gani nayo? Muda huo anajua kabisa hawezi kukusaidia. Inakuwa na maana gani kuniuliza shida na kutaka kujua shida yangu wakati huwezi kunisaidia? Hapo mimi napenda hivi, kama mtu unajua kabisa huwezi ukanisaidia na huna namna ya kunisaidia, usipende kujua shida yangu. Maana binadamu tunaamini hivi, kutangaza shida ni aibu ya kwanza, kutokusaidiwa aibu ya pili, na mtu yule kwenda kuitangaza tena kwa watu wengine ile shida yako ni aibu ya tatu. Kwa hiyo hapo unakuwa umebeba mambo matatu, yani unakuwa umebeba aibu tatu kwa sala moja. Kwa hiyo hapa haipendezi sana. Kama mtu huwezi kumsaidia, unamweleza tu kabla hajakueleza shida, bwana mimi sina pesa, aidha siwezi, sina chochote.
Swali langu linaniambia zamani tulikuwa tunachagua mke wa kuoa, ila sasa hizi unachagua wewe mke wa kuoa. Ni kwa nini? Moja, zamani kulikuwa hakuna mambo ya sayansi na teknolojia. Sisi wa saizi tunafuata sana mitandao ya kijamii na kufuata teknolojia kubwa. Ukiwa na matamanio na mtu fulani unasema lazima nimuoe. Na hiki kitu kimepelekea sana wazazi na vijana wao kukosana, kwa sababu kijana yote anasema mbona mimi leo nimepewa mke, nataka niwe mke, huyu mama ampendi. Kwa nini? Ina maana wazazi wanalazimika kumpenda yule binti umuoe kwa sababu tu wasikosane na vijana wao ili maisha tu yaendelee.
Ushawahi kumkisi ex wako ukiwa ndani ya ndoa? No, sijawahi na siwezi. Siwezi kwa sababu gani? Namheshimu sana mume wangu, nampenda pia, na mimi pia najiheshimu na napenda ndoa yangu. Hivyo. Ni kitu gani kwenye mahusiano hakiwezi vumilika ukiachana na usaliti? Hapa kwa upande wa mahusiano kitu ambacho hakiwezi vumilika ni upande wa uchumi. Uchumi kivipi? Aidha mwanaume anakuwa bahili kwa mwanamke wake, hapo mwanamke hawezi kuvumilia. Yaani hata mimi mwenyewe pia siwezi kuvumilia hicho kitu. Kwa hiyo naamini kabisa mwanamume hasa akiwa na mwanamke afu akawa bahili, hata kama ataendelea kuwa naye hataweza kupata zile raha kamili ambazo mwanaume anastahili kuzipata. Kama zipi? Moja, kuheshimiwa, kuthaminiwa na kupendwa ile sana hivyo. Na kitu kingine, kwa nini mwanaume uwe bahili kwa mpenzi wako jamani? Eh? Kwa nini? Kwa nini ushindwe kumpa pesa mpenzi wako? Au ndo ile kauli kwamba mwanaume anamhudumia mtu anayempenda? Hiyo inakuwa haijakaa sawa. Kuwavumilia hapo itakuwa ngumu. Tunaomba mtupe hela jamani, mtupe hela.